Na alikwe, shetani linalani. Haleluya! Mtu alipoumbwa katika bustani ya Eden aliumbwa na umilele. Malengo ya Mungu alikuwa ni aishi milele pasipo na kufa, pasipo na kuharibika. Lakini alipokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, basi na Mungu alikuwa amemtuma akimwambia ukila utakufa. Kifo kikambatana na mtu. Na wakati huo kila aliyezaliwa na mwanamke anakufa. Haleluya! Kwa sababu tu uzao wa Adamu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umilele ulikufa. Umilele ndani yetu ukafa. Haleluya! Umilele ulikufaje basi? Mwanadamu anayeishi anaishi kwa sababu ya roho iko hai. Haleluya!
Amen.
Na shetani alikuja akataka hiyo roho, akaiua. Ndio posa mtu ambaye hajaokoka roho yake imekufa ndani yake. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na mtu akiokoka roho inazaliwa ndani yake. Haleluya! Na mwanadamu yuko mara tatu. Ana mwili, ana nafsi na ana roho. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Umarata huwe una mwili, una roho, una nafsi. Ndakwambira vinahendazi vino tofautisha. Mwili noro nao kare, uwo benu mwili uwo nao kare. Aliko Yesu.
Amen.
Na huu mwili unafanya kazi kwa hisia. Tunaziita senses. Ule kuona, kunusa, kugusa na kusikia. Haleluya.
Amen.
Na kuhisi. Nahisi baridi, nahisi joto. Mwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini haufanyi chochote bila kuagizwa na nafsi. Haleluya. Nafsi ndiyo inafanya kazi na ubongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ukitaka usifanye, nafsi ikitaka usifanye kazi mwili hautafanya kazi. Takama hali pananuka, lakini kwa sababu nafsi haijatuma mwili ufanye chochote, undanukirwa uwe nukirwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafsi nayo inapata kutoka vitu viwili, roho njema na roho ya shetani. Haleluya. Ikipata kutoka kwa Mungu inafanya mema. Ikipata kutoka kwa shetani inafanya mabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe kuvyaliwe kare ukakala uwe wachikano kare. Kuna mtu na kuhuma hukane. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu na kuhuma ufyole, ufyole, ufyole. Anakutuma halafu mwili unafanya. Haleluya. Na mtu anaharibika kwa sababu kilicho ndani hakikuhuishwa. Haleluya. Lakini kilicho ndani kikiwa kisima, akipita, yule mtu ni mzuri, yule mtu ni mwema Bwana. Hana wema kwa sababu ya kuwa ni mrefu. Hana wema kwa sababu hana pua tena ya kunusa, anayo. Hana wema kwa sababu hana macho tena ili kusudi asione mabaya, macho anayo.
Vimeshikana. Macho ikiona inatuma kwa hisia, kwa nafsi inamwambia hapa kumepita kitu fulani. Lakini hisia ikiwa nzima inasema no problem, hata sijishughulishi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwili uko makini sana ku take charge of pole. Iko makini sana kuchukua usukani ama kutawala mazingira yake. Haleluya. Kinusa ilo harufu mbaya inatuma kwa hisia na inatuma tayari hapa kuna harufu mbaya. Haleluya. Haleluya. Kukipita mtu na kamini skirt, macho yanaona na yanatuma kwa hisia, kumepita mtu na nusu nguo. Chekeni basi. Haya, mbona mmetulia? Nafsi imetuma tayari kusema usicheke. Kanga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitupatupa maneno mabaya mabaya, nafsi inamwambia hebu sikiza tena. Hebu sikiza tena. Haleluya. Lakini iliyo nzima inasema kaa kana kwamba hukusikia, endelea na shughuli zako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu asipoitawala roho yako, mpendo, utafanya mambo ambayo hayafanywi hapa duniani hapa. Na undaleka nguma butawa mkomboni kale, kwa sababu ya Mungu katawalire nafsi hiyo. Haleluya. Lakini ukiruhusu Mungu atawale nafsi yako, utakuwa mtu wa maana, utakuwa mama wa maana katika mtaa. Na nafsi inaweza ikakuongoza vibaya. Haijalishi mchungaji, haijalishi reverend, haijalishi bishop, haijalishi mzee wa kanisa, haijalishi kiongozi wa kwaya, haijalishi kiongozi wa vijana, haijalishi ni nani. Nafsi ikiongoza vibaya, mambo yanaharibika. Haleluya. Haleluya.